Kuhusiana na swala zima pale la hali halisi katika chama cha Azimio na chama cha Kenya Kwanza, tumekuwa tukimwona kwamba pale kinara wa Azimio Raila Odinga wiki zilizopita ameweza kusema kwamba atakuwa anafanya mazungumzo na Rais William Ruto. Akaja pale akasema kwamba hataweza kufanya maandamano ndani ya wiki iliyopita. Ilikuwa maandamano yawezi kufanyika, lakini baadaye maandamano hayo hayakuweza kufanyika baada ya mazungumzo ama baada ya Rais William Ruto kusema kwamba wawe na mazungumzo kati ya viongozi hao wawili. Na pia kinara wa Azimio pia naye aliweza kuhutubia taifa ama akaweza kuhutubia wanahabari pale akisema kwamba maandamano hayo yasiweze kufanyika ndani ya wiki iliyopita. Pia tumekuwa tukiona kwamba siku ya Jumatatu hayakuweza kufanyika, siku ya Alhamisi wiki iliyopita hayakuweza kufanyika, na pia ingekuwa hakuja kuwa na sheria hakuja kuwa na makubaliano kati ya viongozi hao wawili, basi huenda pia siku ya leo kukawa pale kungekuwa kuna maandamano hivi kwamba maandamano hayo hayajaweza kufanyika. Hii ni kutokana na kuridhiana kwa viongozi wawili na kuona kwamba njia mwafaka ya kuweza kuhakikisha kwamba maandamano hayo yasiweze kuendelea ni viongozi hao wawili waweze kuzungumza pale na kuweza kuelewana, kujadili ni masuala gani ambao hayo watakuwa wanayaleta mezani na kuyajadili ili kwamba nchi iweze kusonga mbele. Hivi kwamba basi siku hii ya leo tumekuwa tukimwona kwamba Kenya Kwanza wamekuwa pale wanajitayarisha kuhusiana na mkutano wa kesho, ambapo siku hiyo ya kesho itakuwa ni siku ya kuweza kuchagua wale wabunge ambao watakuwa wanamenyana na wengine ama na wabunge wengine wa chama cha Azimio la Umoja, ambao wao basi watakuwa wanajadili masuala tofauti tofauti ambayo yameweza kuwasilishwa na chama hicho cha Azimio, yakiwemo yale matakwa ambayo chama hicho kinakuwa kinahitaji, ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha na pia kufunguliwa kwa seva za IEBC, wakiweza kutaja kwamba wao waliweza kushinda katika uchaguzi wa Agosti mwaka jana, na pia wakiweza kusema kwamba kuchaguliwa kwa ama kuweza kurudishwa kwa wale Cherera 4 ambao waliweza kupinga matokeo ya urais, na pia wakisema kwamba katika wale makamishna wa IEBC wapya ambao kwa sasa wanakuwa wanateuliwa, chama hicho cha Azimio pia nacho kiweze kuruhusiwa. Na katika swala hilo la kwamba kuweza kuhakikisha kwamba chama cha Azimio pia nacho kinakuwa kinahusishwa, tuliweza kumuona kwamba wiki iliyopita Rais William Ruto aliweza kuridhia swala hilo na kuona kwamba basi hali hiyo watakuwa pale wanakubaliana ni yupi ambaye watakuwa wanamchagua, ni yupi ambaye watakuwa wanamkataa. Lakini basi tumekuwa pia tukimwona wiki iliyopita kinara wa Azimio Raila Odinga aliweza kufanya mkutano katika kaunti ya Machakos kuweza kujadili ni yupi ama ni mbunge yupi ambaye pale atakuwa anawasilisha ama atakuwa pale anawakilisha chama hicho cha Azimio, matakwa yale ambayo chama hicho kinakuwa kinahitaji, kama ilivyokujuza ile orodha ya yale baadhi ya maswala ambayo chama hicho kinakuwa kinahitaji pale. Na kuongea kweli basi ni swala ambalo kinara wa Azimio Raila Odinga amekuwa pale akilikataa kwa muda mrefu, akisema kwamba mazungumzo ya kuweza kuzungumziwa bungeni hayatakuwa mazungumzo mazuri, ila anachokuwa pale anahitaji ni kwamba mazungumzo hayo basi yaweze kuwa yake ana kwa ana na Rais William Ruto, huku tukiweza kumuona Rais William Ruto akiweza kusema kwamba mazungumzo hayo hayawezi yakawa ya yeye ana kwa ana. Maanake tumekuwa tukimwona kinara wa Azimio Raila Odinga anasema kwamba anachokuwa anahitaji ni iweze kurudiwa ile njia ambayo iliweza kutumika mwaka wa 2008. Ukiangalia ndani ya mwaka 2008 hiyo paliweza kuwa na mazungumzo ambayo mazungumzo hayo yaliweza kutokana na uchaguzi wa mwaka wa 2007 ambao basi ndani ya mwaka 2017 hapa nchini kuliweza kuzuka vita vikali zaidi, takriban watu 1000 na wakaweza kupoteza maisha yao, huku wengine wakaweza kupoteza makao. Na ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga ameweza kusema kwamba mazungumzo hayo yaweze kufanyika ya yeye ana kwa ana, aweze kuwasilisha matakwa yake kwa Rais Ruto na aweze kutekelezwa. Lakini Swala hilo Rais William Ruto ameweza kulipinga akisema kwamba endapo kinara wa Azimio Raila Odinga basi atakuwa pale anakataa mazungumzo kuweza kufanywa bungeni, basi asiweze kuandamana, na pia licha kwamba asiweze kuandamana, pia aweze kutulia asubiri mwaka wa 2027 ambapo kutakuwa na uchaguzi mkuu, uone kama atakayekuwa pale atashinda ni Rais Ruto ama ni kinara wa Azimio Raila Odinga. Hivi kwamba tumekuwa tukimwona kwamba basi ameweza kukubali kwamba swala hilo la kuweza kuzungumziwa bungeni liweze kuzungumziwa bungeni swala hilo, manake pia ishara ya kuonyesha kwamba ameweza kukubali ni kutokana na siku ya juzi ambayo aliweza kuchagua wale wabunge ambao watakuwa wanawasilisha hoja hizo. Hivi kwamba Rais William Ruto pia naye aliweza kutangaza tarehe yake ambayo itakuwa pale wanakuwa wanachagua wale wabunge ambao watakuwa wanakaa katika meza ili kwamba waweze kujadili yale maswala ambayo wanakuwa wanahitaji. Hayo masuala ambayo watakuwa wanahitaji. Na kuongea kweli, baadhi ya masuala hayo ambayo yanakuwa yanahitajika ni masuala mengine ambayo hapa nchini wengi sana wanakuwa pale wanayaona. Maanake ukizungumza kwa sasa katika wananchi wa kawaida, katika swala zima la uchumi ulivyo hapa nchini, uchumi umekuwa mbaya kiasi cha kuwa hali haiko sawa. Kwa hivyo mimi nachokuwa nakiomba tu ni viongozi hawa waweze kuwa pamoja, wakaweze kujadili masuala hayo na kuona kwamba waweze kupata suluhisho ambalo suluhisho hilo litakuwa linafanya kwamba mwananchi wa kawaida aweze kufaidika na usalama pia wa mwananchi wa kawaida uweze kuwepo. Maanake endapo kwa sasa watafanya yale mazungumzo lakini wakose kuelewana katika yale mazungumzo, basi nadhani kwamba nchi itakuwa pabaya, na hilo ni jambo ambalo tunakuwa pale hatulihitaji. Tunachohitaji, tunahitaji usalama hapa nchini. Ile hali ambayo tuliweza kuiona tayari, kuona kwamba wengine wanapoteza maisha, hali hiyo isiweze kurudi tena. Kwa hivyo siku ya kesho kutakuwa pale kuna mkutano, chama hicho cha Kenya Kwanza kitakuwa kinaandaa mkutano huo kuweza kuchagua wale ambao watakuwa wanawakilisha chama hicho, pia nayo waweze kujadili kama ni swala la kuweza kufunguliwa kwa seva, watakuwa wanakaa pale waweze kuona kwamba swala hili okay ni sawa, seva ziweze kufunguliwa, okay ni sawa, tufanye hivi tufanye hivi. Kama ni swala la kupanda kwa gharama ya maisha, okay ni sawa, kwa hili swala hili basi kama ni kurudisha subsidy, ni kufanyaje, yote hayo yatakuwa ni mambo ambayo watakuwa pale wanajadili kuona kwamba nchi itakuwa inaenda vizuri ili kwamba isielekee motoni. Maanake tayari tushaona kwamba nchi imeelekea motoni. Ukiona kwamba kwa sasa kijana ambaye ameweza kufariki siku ya leo, inakuwa ni hali ambayo sio nzuri zaidi na ni hali ambayo inasikitisha pakubwa zaidi, kuona mtoto mdogo anakuwa anaangamiza maisha yake kutokana na swala ambalo hata huenda akawa siku hiyo hakuweza kujua ni nini kinakuwa kinatokea, lakini kwa kuwa ameenda katika sehemu ya tukio anakuwa anapatwa na mauti pale.